Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae mitai au chinchin vile upendavyo wewe kuviita. Mimi nimependa kuviita vileja. Kwenye bakuli yako utaweka sukari kikombe kimoja, utaweka siagi kikombe kimoja. Kama una nguvu za mikono, piga piga, mimi nimetumia mashine. Utapiga ile sukari na siagi hadi vibadilike rangi na kuwa nyeupe. Baada ya hapo utaongeza yai moja, kisha utaongeza maziwa kikombe kimoja. Wengine wanatumia maji ila mimi nimependelea maziwa. Baada ya hapo tutachanganya vizuri, utapata mchanganyiko kama huu hapa. Kisha utaongeza unga vikombe 4 hadi 5. Kwa kuanzia mimi niliweka vikombe 4. Baada ya kuweka vikombe 4, nilichanganya unga wangu vizuri. Na bila kusahau kwanza, hapo umeniona nimeweka vanila, lakini vanila sio lazima. Utaweka vanila kidogo tu, kisha changanya unga. Ulipokuwa kama naona mwepesi kidogo, nikaongeza kikombe kingine kimoja cha unga. Utakanda vizuri kama hivyo unavyoona hapo, kisha utagawa madonge mawili. Utasukuma kama unavyosukuma chapati, kama hivyo unavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utakata staili upendayo. Mimi nilipenda kukata staili hii hapa. Mpendwa, hii recipe ni rahisi sana na ni nzuri na ni kitu cha haraka au chap chap, hakina kusubiri wala nini. Kwani ukimaliza kukata kama hivyo, unaenda kuchoma moja kwa moja. Na shapes nimesema tengeneza shapes zile ambazo unapenda wewe, sio lazima utengeneze kama mimi. Mpendwa, usisahau kulike, kushare video hii pamoja na wapendao, bila kusahau kucomment kama una swali, una maoni au chochote kile, nitakujibu nitakapopata nafasi. Na yote kabisa usiache kusubscribe kwa channel, kwa recipe nyingi nyingine zinazokuja, kwani nimewaahidi nitakuwa ninaposti mara 3 kwa wiki. Utaendelea kukatakata kama hivyo hadi umalize madonge yote mawili, na unaweza ukaamua tu kuzidesign zikaa katika shape ambazo zinalingana. Yes, kama hivyo naofanya mimi. Baada ya hapo, injika pani yako jikoni, weka mafuta. Hakikisha mafuta yamepata vuguvugu tu, yasiwe ya moto. Yaani kiasi kwamba ukiwa unaweka mitai yako jikoni kama hivyo, yasiwe yana pop up. Yaani kama vile unachoma half cake. Baada ya hapo kama hivyo, zikianza kuchemka, utaanza kugeuza geuza ili upate rangi nzuri golden brown kwa zote, yani kwa vyote, yani isiwe kuna ambavyo vina rangi hii vingine havina, hapana. Geuza vizuri ili viive kwa pamoja na upate rangi nzuri ya golden brown. Baada ya hapo vitakuwa tayari kwa ajili ya kusavu. Unaweza ukaacha vikapoa au ukavihifadhi mahali, ukawa ukipata mgeni au watoto wakihitaji unatoa tu unawapa, ila vihifadhi kwenye container ambalo liko sealed, yani halitoi hewa. Baada kama hapo hivi vikishakuwa golden brown, utaipua na vitakuwa viko tayari kwa ajili ya kuserve. Mpendwa, ni kitu kizuri sana na ni rahisi kuandaa, yani haina kusubiri. Na pia vinakuwa ni very crunch, yani ni crunch hasa. Utaona hapo mbeleni nimejaribu kukata ili uone jinsi vilivyo crunch na vizuri. Mpendwa, usisahau ku like, kushare, kucomment kama una swali lolote au kama una maoni, na pia usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.